Nitasoma kutoka kitabu cha Esta mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Halafu nitasoma ule mstari wa 8 na ule mstari wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Baada ya hayo, Mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bin Hamedata Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa amri zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waiharifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wake Mordekai. Tuendelee na ule mstari wa 9. Basi mfalme ukiona vema, narudia tena, basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, wasiweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bin Hamedata Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, ndiyo hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Nitasoma pia mstari mlango wa 7. Mlango wa 7 mstari wa 4 mpaka wa 6 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Mstari wa 4 unasema hivi, mlango wa 7. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Nisome ule mstari wa 10, wa 9 na wa 10. Ndipo Aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia kile ambacho kila mmoja wetu lazima utapitia. Biblia tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, utaona Biblia inatuonyesha tumeokoka, lakini tutapitia wakati mwingine shida na majaribu ya aina mbalimbali. Kuwa tumeokoka, Biblia haijatuhakikishia kwamba hatutakutana na majaribu wala changamoto. Lakini Biblia imetuhakikishia tumeokoka na tutakutana na majaribu na changamoto, lakini Bwana atatushindia. Na Mungu ametuahidi ya kwamba wakati mwingine anataja jina, anamwambia, nafikiri mlango wa 43 au 45, tunamuona Mungu anamtaja Yakobo, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli siye niliyekuruku. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na mito iliyogharika haitakufurikisha, miali ya moto na moto havitakuunguza. Kwa sharti moja, niko pamoja na wewe. Mchana wa leo tunakwenda kumwangalia Petro, anamwambia Anania, kwa nini umekubali shetani alete wazo baya ndani yako? Na leo asubuhi ya leo, ujumbe tunapoondoka mwezi huu wa 9 kwenda wa 10, tunaona tunamwambia Hamani, ili kuwaje ukawa mpuzi? Ili kuwaje ukawa huna akili? Ili kuwaje ukawa huna adabu? Ili kuwaje ukaanzisha vita na wasiopigika vita? Ili kuwaje? Kuna mambo kwenye ujumbe wetu nimeona kuna vitu kama viwili ambavyo tunaweza tukamuona Hamani anaanzisha vita, lakini kuna kutokujua. Jambo la kwanza, tunamuona Hamani anaanzisha vita na mtu asiyemjua. Anajua tu kutembea kwake na kimo chake, lakini hamjui nguvu iliyoko ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tatizo la kwanza, tumesoma ule mlango wa 7. Ule mlango wa 7 tunaona ni mlango unayoonyesha maandiko anauliza, ni nani huyu aliyethubutu hata kuingiza wazo baya la kuua kabila la wana wa Israeli na kwa ajili ya ghadhabu kupitia huyu anaitwa Mordekai? Ina maana aliingia kwenye vita asiyoijua. Asubuhi hii ya leo Bwana anasema na wewe, mwezi wa 10 anakwenda pamoja na wewe. Anakwenda kupigana upande wako. Anakwenda kupigana upande wa uzao wako. Anakwenda kupigana upande wa biashara na mitaji yako. Anakwenda kupigana upande wa afya yako. Sasa wakati Bwana ana zoezi, ana wazo hili, tunaona shetani kama adui yetu. Mwandishi wa kitabu kile cha Waefeso mlango nafikiri ni wa 6, anasema kupigana kwetu sisi juu ya damu na nini Na nyama. Na kama tungelikuwa tunapigana juu ya damu na nyama, sisi ni wanyonge. Hata kutembea wakati mwingine unapepesuka. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho tuna kilo za kutosha. Kwenye ulimwengu wa mwili hata unaweza ukajikwaa ukaanguka kama wengine. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti na jinsi tulivyo. Huyu Hamani habari yake ni ndefu kidogo, lakini hebu twende taratibu. Maandiko yanatuonyesha hivi. Hamani tunaweza tukamuita ni miongoni mwa makamanda. Wale makamanda ambao wanashughulika na usalama, tena wafanyakazi wa ikulu. Sasa baadaye huyu Hamani akapandishwa cheo ili makamanda wote au kikosi chote kinachohusika na usalama na ulinzi wa ikulu basi yeye awe juu yake. Ninafikiri wote tunafahamu sheria za jeshi. Bakamwambia, jamani wote pigeni magoti, sujuduni mbele ya huyu. Nafikiri kulikuwa kuna tafrija kubwa, kulikuwa kuna sherehe kubwa. Huyu Hamani kila mtu anamuinamia. Lakini kuinamia huku kulikuwa ni tofauti na kuinama kwa hizi salamu za kijeshi. Ndani yake kulikuwa kunaambatana na kitu kama ibada. Lakini ibada sio ya kwa mfalme, ni ibada kwa ajili ya mizimu au miungu ile inayodhaniwa ndio mfalme Ahasuero anashinda kwa ajili ya hayo. Kama ilivyo kwa wateule na kama ilivyo na kwako, weka mipaka. Bwana sifiwe. Weka mipaka ya Mungu. Kile ambacho kuna maeneo ambayo unaruhusiwa fanya, lakini maeneo ya Mungu ambayo yanakuzuia acha. Sasa mara ya kwanza alipopita Mordekai hakuinama, akajua tu labda amegafirika tu au hajajua. Mara ya pili ikawa wiki, ikawa mwezi. Ilipokuwa mwezi ikawa baada ya hapo wakamjia wale watu wanaoitwa chawa, wale watu ambao wako karibu naye. Wakaanza kumwambia, bwana wewe mbona una tabia ya kumsujudia wewe? Wenzako wote tunamsujudia, wewe mbona usujudii? Wakamweleza jana, wakamwambia juzi, wakaendelea kuzungumza. Baadaye wambea wakamwendea Mordekai, wakamwendea Hamani. Hamani, tunakusujudia wote isipokuwa kuna mtu anaita Mordekai wa kabila la Wayahudi hasujudu. Maandiko yanasema hivi, kukaibuka chuki, hasira, ghadhabu. Asubuhi ya leo naomba nizungumze na wewe. Ihoji chuki yako, ihoji ghadhabu yako. Unayemfanyia ghadhabu ni nani? Usiwe mtu wa haraka haraka. Usiwe na haraka haraka hata kama wewe ni mpendwa. Jihoji hii chuki naifanyia nani? Lakini huyu tunayemsoma Hamani hakujua. Yeye akaanzisha vita na mtu asiyemjua. Anamuona tu Mordekai, anamuona anaposimama na kutembea, lakini hajui. Kutokujua ni jambo baya sana. Miaka mingi tulisimuliwa hadithi tukiwa watoto. Kuna siku ambapo sungura alikutana na nyati. Alipokutana na nyati akamwambia, wewe huna lolote wewe. Tukivutana nitakuvuta wewe. Akamwambia, wewe kijana. Sungura anamwambia nyati, nitakuvuta. Tukivutana kamba hivi, ninakuvuta tena nakurusha juu. Yule nyati akamtazama, akatingisha na akasema, lakini tuvutane kwa sharti hii. Patakuwa pana mlima hapa, weka bondeni na mimi nikae bondeni. Halafu kuna mtu atakaye, tutamuita Mama Sungura, ataanza kusema 1, 2, twende tuanze kuvuta. No, nani atakayeweza? Akaambia, wewe kijana wewe. Akaambia, nakwambia nakuvuta wewe. Yule nyati akaanza, hivi anajivunia nini huyu? Baadaye ikatengenezwa kamba isiyokatika. Huyu jamaa akawa huku na upande huku akawa sungura.
Wakaanza kuvutana, anavuta na bado yeye ndio anayevutwa nyati, anavutwa, anavutwa, anavutwa. Akatulia, kuna nini? Sasa walipoendelea kuvutana pale, baadaye nyati akavutwa mpaka akafika kwa upande wa sungura. Anapofika upande wa sungura, anagundua wanavutana na tembo. Yeye kakaa pembeni. Sasa hapo sasa wanao, maana kavutwa jamaa nyati mpaka amekuja. Sasa wanaokutana, hatuvutani na nyati na sungura, navutana na nani? Na tembo. Ndivyo lilivyo kanisa. Tuna mwezi wa 9 tunavutana. Mwezi wa 9 kuna ushindi mkubwa. Hawakumjua Mordekai ni mtu wa namna gani. Hawakujua nguvu iliyoko nyuma ya Mordekai. Mordekai, taarifa habari yako, yeye ni uzao mteule. Mordekai yeye ni uzao wa rafiki ya Mungu anaitwa Ibrahimu. Ni kweli sio kweli? Mordekai ni wale waliopata ahadi ya kwamba kupitia uzao wao dunia nzima itabarikiwa. Sasa Hamani amepoteza mwelekeo kwa ajili ya chuki na uhasama aliyopandikiziwa na watu. Hamani ni fundisho kwetu. Ukienda kuangalia kwenye kitabu cha Danieli, unakutana na watu tena wengine, mlango wa 3 unakutana na Shadrach, Meshach na Abednego. Halafu kuna wale maafisa katika serikali wameamua kutengeneza chuki na hila, na wao wanajua wanafanya naye vita na Shadrach, Meshach na Abednego. Wameenda mpaka kwa mfalme, wamemwambia mfalme, liko kabila, kuna vijana wa kabila la ajabu sana. Wanamwambia wakati wanafanya hivyo wanamwangalia Shadrach, Meshach na Abednego, lakini hawawajui kwa kina. Mungu ana kina na wewe. Nikueleze, wewe ni mtu wa thamani kama kweli umeokoka. Nazungumza mimi na watu waliookoka. Nazungumza na watu waliojisalimisha kwa Yesu. Ninazungumza na watu walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninazungumza na watu waliozaliwa mara ya pili. Ninazungumza maana thamani yangu mimi na wewe na ya kwetu sisi haitokani tumesoma kiwango gani, haitokani tuna sura zikoje, haitokani hivyo, inatokana na bei tulionunuliwa. Anasema mmenunuliwa si kwa dhahabu wala kwa fedha wala kwa kitu kinachoharibika, bali tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa Hamani anacheza na watu wa namna hiyo. Jambo la pili kwa Hamani alichokukosea, kama ilivyokuwa Mungu, kama vile Petro anaulizwa ni kitu gani kilichokuruhusu uingize mawazo haya? Sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa tuhoji mawazo. Mawazo yanaweza yakawa ni mawazo ya Mungu, mawazo yanaweza kuwa ni mawazo ya kwako, na mawazo mengine yanaweza kuwa ni mawazo ya adui. Ghafla anaambiwa ficha, ficha. Na Anania na Safira kosa walilolifanya, sijajua kwa nini walikuwa mmoja anaabudu ibada ya kwanza na mwingine ibada ya pili, sijui, lakini inavyoonekana masaa matatu nafikiri ni ibada ya kwanza. Anania alikwenda kwenye ibada ya gani? Ya kwanza. Baada ya Sunday school, mzee Mwaisabila amemaliza, jamani mwendeni kwa amani ya Bwana. Mama naye anakuja naye huyo. Yale masaa kwa nini alifanya hivyo sijui. Unajua hela ikiwepo, hela huwa inachanganya kichwa. Hela huwa inaongea, ni kweli sio kweli? Hela huwa inaongea. Wewe fikiria, anaambia niende ibada ya kwanza mimi wakati kila kitu nyumbani kuko shwari. Lakini hebu tumwache huyo. Kama wangelikuja pamoja, mmoja angeliokoka. Angelimwona mwenzie anadondoka pale kwa sababu wazo ovu limeingia.
Mwezi wa 10 tunaoendea, usiruhusu mtu apandikize wazo baya kwenye moyo wako. Mwezi tunaoendea, usiruhusu mtu apandikize chuki kwa ajili ya mtu mwingine. Mwezi tunaoendea ni vizuri uwe na moyo safi. Kila unachokisikiliza lazima uangalie mwanzo wake. Ni kweli sio kweli? Jumapili iliyopita nilikuwa tumesema hivi, nilikuwa nimeuliza, nafikiri mzee Fena alisema hivi, kama tukiwa jeshini, kama tumeyakuta maji, hatuwezi vitani, hatuwezi kuyanywa maji mpaka tumeona nini? Kuna wadudu wanafanyaje? Wanatembea. Hayo unajua kuna uhai hapa. Lakini kama hakuna uhai, hata kama tuna kiu hatuyanywi nini? Maji. Lazima ujue chanzo. Usiyanywe maji madamu ni maji. Kwa kule vijijini kwetu sisi kila maji yananyweka, sawa? Lakini mjini watu nywagi maji. Ukitelemka unavyoenda Ilala pana kamto hapo. Kale kamto hasikapendi kukaita jina wala sitaki nikatamke. Ni kamto kana maji mazuri maangavu. Ukitaka kuyanywa anza kuyafuata. Utatoka Ilala Makorongoni. Makorongoni utakuta mashine tatu. Mashine tatu, kishafika mashine tatu, utaona kuna kitu kama kimetokea hivi. Utakuta pale kama kuna sehemu fulani pale kuna hapa ngazi, zile ngazi za zebra zile. Baadaye unakuta hivi maji kidogo kidogo. Baadaye unakuja kukuta kuna kamsalani ka mtu hapo kanavujisha. Baadaye unakuja kukuta kabafu ka mtu kanavujisha. Baada hapo unakuja kukuta hata Aga Khan kidogo panafanyaje? Panavujisha. Baada hapo unaweza kukuta na government hospital panafanyaje? Japokuwa hawafanyi hivyo. Lakini wewe ukiangalia unayabugia tu. Nataka nikwambie mwezi huu usibugie maji. Usibugie vimaneno vya mtu. Hata baba ukimwona mkeo anakuja pima. Hata baba, mama ukiona anakuja pima hilo jambo. Rafiki shosti anakuzungumza, ukiona habari sio zenyewe mwambie hizi si habari za ufalme wetu. Hamani. Hebu watumishi wa Mungu, jambo la pili ambalo Hamani alikosea, hakujua huyu mtu anayefanya naye vita Mungu wake ana uwezo kiwango gani. Hakufuatilia taarifa, na kama angelifuatilia taarifa za Mungu wa Mordekai angeliogopa. Angelifika muulize Mordekai, ehe Mordekai, mlikujaje hapa bwana? Tulichukuliwa utumwa, tumetoka uhamishoni, tulikuwa Israeli. Je, mlitoka uhamishoni, Mungu wenu alishindwa? Mungu wenu alitekwa nyara pamoja na ninyi? Mordekai angemwambia hivi, Mungu wetu hakutekwa nyara, ila sisi tuliondoka mikononi mwa Mungu aliye hai. Mungu wetu hatekwi nyara. Mungu wetu ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sasa tunaona huyu Mordekai, huyu Hamani hajui kwanza, wakati huu hajui Mungu wao ana alama ngapi za kushinda. Na kutaarifu Mungu wetu sisi ana alama za kushinda. Hajawahi na hata shindwa hata pambano moja. Ukiona ameshindwa, hajashindwa yeye, ila yeye amejivuta. Sehemu nyingine katika Isaya anasema hivi, huwa wakati mwingine anaweza akageuza uso asikutazame, baada ya njia zako na mwenendo wako kuwa sio bora, sio mzuri. Pale haimaanishi hata adabu adui akikukuta, haimaanishi ya kwamba atakuwa amekuweza wewe. Atakuwa amekuadhibu wewe, lakini Mungu wetu hajatekwa wala hajafanyiwa hicho. Sasa huyu Hamani, jambo la hakuchunguza kwa kina. Jambo la tatu kwa huyu Hamani, hakuwa amechunguza, ilitakiwa afanye utafiti. Ninavyokwenda kupigana na Mordekai, ana mahusiano gani na Mungu saa hii? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati nafikiri ni 23, 26, 23 au nini, anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo chako. Kwa hiyo Mungu wetu sisi huwa anatembea kwenye kituo chetu. Biblia inasema akiona kilicho kiovu atageuka na kufanyaje? Na kukuacha. Ilitakiwa Hamani ajue wakati huu taifa la Israeli liko kwenye uamsho au limelala. Bahati mbaya yeye hakuchunguza hayo.
Bwana sifiwe. Lakini tuangalie upande wa Mungu, Mungu wetu. Tusome kitabu cha Isaya, Isaya 46 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana sifiwe. Tuje upande wa Mungu, sifa za Mungu wetu. Wakati tumemwona huyu Hamani akiwa amekuwa na makosa, anafanya vita na mtu asiyemjua, anafanya vituko na mtu asiyemjua, anafanya vita na mtu asiyemjua Mungu wake. Lakini hebu tuangalie Mungu wetu jinsi alivyo. Biblia inasema Mungu wetu, huu mstari tuliosema, anafanya nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Mlango wa tatu tunaona Hamani ndio anaanza vita. Lakini milango ile miwili ya mwanzo tunamuona Mungu akiwa analijua taifa la Israeli linakwenda kwenye vita. Bwana sifiwe. Mungu yeye, Mungu wetu sisi, hashangai kuviona vita vyetu, anavijua tangu mwanzo. Na Mungu anafahamu, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Ina maana Mungu hauoni mlango wa tatu wa Hamani. Mungu anaona tangu zamani kwamba mlango wa tatu Hamani atafanya mazingira ya kufanya vita na wateule na kutaka kufuta kabila la Wayahudi. Tunamuona Mungu anachokianzisha. Ukisoma ule mlango wa pili utaona kuna habari inayomhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Vashti. Vashti alikuwa ni malkia, na Mungu anaona mlango wa tatu unakuja, anaona shtaka la Hamani likitokea wakati wa Vashti, kutakuwa kuna wepesi wa uharibifu wa taifa la Israeli. Tunamwona Mungu kwanza anamuondoa Vashti. Kuondoka kwa Vashti ilikuwa ni Mungu anakwenda kuangalia, anajua vita vyake. Ninakutangazia mama, baba, binti, Mungu ana mpango wako, ana mpango mkubwa na wewe, ana ratiba kubwa. Usiogope kwa ajili ya lolote linaloweza likazuka kazini, linaloweza likazuka kwenye familia, linaloweza likazuka kwenye ukoo, linaloweza likazuka kwenye afya. Mungu hashitikizwi na lile. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona kitu kinachofanyika, Mungu anaandaa mazingira. Tunamwona sasa Vashti hayupo wapi? Ikulu. Binti wa Kiyahudi, msichana tu asiye na sifa zozote, sasa ni malkia. Bwana sifiwe. Jambo la pili, mlango wa pili unaonyesha Mungu akiwa kazini. Ukisoma, utakapokuwa na muda wako nyumbani, tukisoma mstari ule wa ni mlango wa pili mstari wa 21 mpaka 23, utakutana na habari Mfalme Ahasuero, Esther, lakini kitu kingine unakutana na habari inayomhusu mtu anayeitwa Mordekai. Wakati huo Mordekai anafanya shughuli zake za ulinzi, akakutana na matoashi. Matoashi walikuwa wamefanya kitendo cha uhaini, walikuwa na chuki, wanataka kumpindua mfalme Ahasuero. Wakati wanataka kumpindua mfalme Ahasuero, wakati wanafanya vile vitendo vya kupindua ule ufalme, Mordekai akasikia. Aliposikia akamwendea Esther, akamwambia Esther, mume wako au Ahasuero anategemea kuuawa. Kuna genge la watu kadhaa wamekusudia kufanya mauaji. Esther naye akamwendea nani? Mfalme. Alipomwendea mfalme, mfalme akatuma naye akaanza kupeleleza. Alipopeleleza, akapeleleza, akapeleleza mpaka akagundua ni kweli hawa vijana walitaka kuua.
Akasema wakamateni, waleteni. Baada ya kuwa wamewakamata, wamewaleta. Mungu anayepanga mambo kwa ratiba iliyojitosheleza. Sasa wakati ambapo imefanyika hivyo, likasahaulika kama kuna mtu alitakiwa alifanya jambo hili, ila kuliandikwa kuna mtu ambaye amezitoa taarifa hizi. Sasa Haman ameanzisha mchakato mbaya wa kuua na kuchinja na kupoteza wana wa Israeli. Nini kinafuata sasa? Biblia inasema akamwendea mfalme. Alivyomwendea mfalme akamwambia, liko taifa, kabila lisilopatana na sheria za taifa lolote. Hawa watu wanatakiwa wauawe, hawana adabu hawa, hawana heshima hawa. Mfalme naye kwa kutokuwa makini akasema, ehe, unasemaje? Mimi tunataka wauawe, wachinjwe tena siku moja, halafu mimi nitakuwa mfadhili wa mradi ule. Kwa hiyo wakati kunaendelea ile hali, mfalme akasema, la, wewe si ndio mtu bana, nimekupandisha cheo juzi tu, endelea na mradi huo. Wakati wanaendelea na mradi huo, twende kwa huyu anaitwa Mordekai. Mordekai anamjua Mungu wake ni Mungu wa namna gani. Ninaomba niseme, mjue Mungu wako. Mwandishi wa kitabu kile cha Ayubu anasema mjue sana Mungu wako, ndivyo mema yatakavyofanyaje, yatakapokujia. Wakati wanapanga ule mkakati, Mordekai amepata taarifa kwamba zoezi sasa la kuua, kuchinja tena majimbo yote 120, yani dunia iliyofahamika ya wakati ule. Mordekai alipopata zile taarifa, sijui ningelikuwa mimi ningekuwaje. Mungu ana vyanzo vingi vya kukujulisha. Mungu ana vyanzo vingi vya kusema na mtu. Lakini mara nyingi sana kila mtu ana njia zake anazoweza kujua Mungu ana maana gani ya kuzungumza hiki. Mordekai akasikia na kusoma ule waraka. Kwa siri ikabidi aanze kulia, kumlilia Mungu na kumwomba Mungu. Wakati anamuomba Mungu, taarifa zikafika mpaka kwa Esther. Esther akasema, mjomba Mordekai, kwa nini unataka kutuaibisha? Kwa nini unataka kutuaibisha? Mordekai mkomavu wa kiroho. Kama angelikuwa Mordekai si mkomavu wa kiroho, wakati Esther anasema na yeye angechaji, nini kingetokea pale? We mjomba, wewe hivi, we hivi, we vile. Mordekai akatulia, akamwambia hivi, mwambie hivi, hajui kumbe inawezekana Mungu amemweka pale kwa wakati. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Mungu alimweka Esther kwa wakati. Ndio maana nakwambia kwamba Mungu anavijua vita vyako miaka 20 iliyopita, vile ambavyo vitakuja mwakani. Yaani sio kwamba ni Mungu anaulizwa, kila kitu anajua. Habari njema, taifa la Israeli likaingia kwenye maombi. Nikualike watumishi wa Mungu, tutakuwa na maombi kuanzia Jumatano. Hebu tumlilie Mungu. Hatujajua mwezi wa 10 una nini. Mwezi wa 10 una siku sijui 31 ni 30, 31. Kwa hiyo zile siku 31 za mwezi wa 10 ni package. Ndani ya package kuna vitu vingi. Njooni tumlilie Mungu wetu. Njooni tumsihi Mungu wetu. Mordekai sasa amelifikisha wazo. Esther kaanzisha ule mradi wa maombi, wanafunga na kuomba, wanafunga na kuomba. Wakati wanafunga na kuomba, nikueleze na nizungumze na wewe, hakuna siku Mungu atanyamaza kimya kusikiliza ombi la mteule. Hakuna siku. Wakati wanaomba, na huyu Hamani anaendelea na mikakati, anaendelea na uchochezi, na watu wanaomba. Wakati wanaomba, Mungu ajuaye sirini, jambo la kwanza. Wakati wanaomba, ghafla mfalme yule Ahasuero akiwa amekaa, usingizi ukampaa usiku mzima halali. Wakati halali usingizi, huyu Hamani, huyu Ahasuero hajui kwa nini usingizi hauji. Nataka nikwambie, maombi yana nguvu, ni silaha isiyoshindwa.
Maombi ni silaha inayofanikisha kila jambo. Maombi yanaweza yakafanya kile ambacho nguvu yako, hela yako, akili yako hawezi kufanya, lakini maombi yanafanya. Mfalme ameketi sasa. Wakati amekaa, haoni furaha, haoni amani. Yaani ni mchanganyiko changanyiko. Baadaye akamwambia yule msemaji wa serikali, naomba niletee kitabu cha taarifa za matukio. Katika kusoma akasoma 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 akasoma, baadaye akafikia mahali panaposema hivi, kuna mtu alipogundua tukio la mauaji akasoma vizuri, na jinsi ambavyo mpaka leo ni mzima ni kwa sababu ya yule mtu. Akauliza, eti kuna wakati fulani kuna uhaini ulitaka kufanyika, na wale watu tukalivyochunguza kwa umakini tukagundua ni kweli wale watu tuliwaua, ndio, lakini yule mtu aliyefanya jambo hili alifanyiwaje? Akasema hakufanyiwa kitu. Wakati anasema hakufanyiwa kitu, Hamani ndio anakuja ikulu kuhamasisha watu, tuue, tuchinje, tuharibu. Akamuuliza, hapo hemani yuko nani? Yule msaidizi wa rais akasema, hebu nikachungulia. Akasema, nimemuona Hamani, mwite. Hamani anaitwa, na wakati huo ndani ya moyo wake ana mpango mkakati muovu wa kufuta taifa la Israeli lisilofutika. Akafika, he mfalme, umesemaje? Mtu apendaye kumheshimu mfalme afanyiwe nini? Sasa jamaa limetoka kupandishwa cheo, wiki mbili zimepita, akasema ni nani anayeheshimiwa kwenye ufalme kama sio mimi? Akasema mtu huyu ambaye ameheshimiwa na mfalme, jambo la kwanza apewe heshima. Jambo la pili, ukoo wake na kabila yake viwe huru pamoja na kodi kodi hizi hakuna. Akienda bandari anapata free, akienda huko ni yani yeye hapati aha. Nyingine apande farasi yule ambaye ameshawahi kupandwa na nani? Na mfalme. Jingine avae hata lile linguo la nani? La mfalme. Haya, nataka nikuambie mwezi wa 10 ni mwezi mzuri. Mwezi wa 10 na usubiria kwa hamu. Mwezi wa 10 usubirie kwa hamu. Bwana ana jambo la kufanya. Bwana ana jambo la kufanya kwa mtoto wako wa form 4. Bwana ana jambo la kufanya kwa mtoto wako wa form 2. Bwana ana jambo la kufanya kwa mtoto wako anayekwenda chuo. Bwana ana jambo, ana jambo. Sio mchungaji, Mungu wako ana jambo. Ghafla anamwambia sasa lisipungue jambo. Mambo haya yote. Mordekai, kumbuka ana vinyaraka vyote vya Mordekai na kabila yake wanafanyaje? Na ameshatangaza na ana vikao kama vya harusi. Na kuna mwenyekiti tena wa jambo hilo. Mwenyekiti, usijisikie vibaya, nyinyi ni mwenyekiti wa harusi hii, ni kufananisha, tunakula tunakunywa, hapana shida. Lakini wao ni kikao. Hamani akarudi nyumbani. Bwana amenyong'onyea, amekwisha, amekonda. Nataka nikwambie kuna kukonda kwa shida na kuchanganyikiwa. Anafika pale, mke wake anamuuliza, vipi vipi mzee? Mambo sio poa. Mambo ni shida, tatizo. Nini? Bwana, si nimeenda kwa mfalme. Saizi nina mabarua hapa. Tumeshayagawanya kila eneo. Nilishaita mpaka wakalimani kila mahali napokwenda kwa lugha yao, kwa mwandiko wao. Wengine wanachora kama maandishi, wengine wanachora kama vichwa. Yaani mamichorochoro yote wameandika. Na fedha kwenye benki kuu imetoka. Sasa jambo la ajabu, Lililonipata nini? Si mfalme ameniambia eti nikamvishe mimi Mordekai nguo ya mfalme. Ehe. Halafu eti yani atakuwa huru. Ehe. Halafu mimi Mordekai atakuwa kwenye farasi. Ehe. Halafu mimi ndio nitakuwa ninashika kamba. Mmesemaje? Narudia tena. Yaani tatizo lake nyinyi hamnisikilizi. Nimewaambia bwana nimekutana na jambo baya. Mke wake akamwambia, kwani Mordekai ni kabila gani? Unaijua kabila yake? Akasema, nani? Myahudi. Ayayayaya, kuanguka utaanguka. Hao haiwezekani kuwashinda. Hao ni washindi kuanzia zamani. Hawa ni washindi tangu wakati wa Ibrahimu. Ni washindi Ibrahimu. Kamsome babu yao, kamsome Isaka babu yao, kamsome Yakobo babu yao. Nataka nikwambie, ili kuwaje na wewe mme wangu ukaanza vita na majitu haya? Hayashindikanagi haya. Kawaambie wale wanaofanya vita kazini kwako, mimi ni mzao mteule. Wewe mjamzito, kawaambie wale wenye ajenda mbaya na ujauzito wako, mwambie huu ni tumbo, sio tumbo la kawaida hili. Waambie wale wanaohusika na kutengeneza ajali, mwambie jamani, unajua wakati mwingine mwe mnajifunza nyie, sisi si watu wa hivi hivi. Kabla mbingu, kabla hakujaumbwa dunia na chochote kile, eti Mungu alikuwa na mpango na mimi. Hivyo si ndio? Ni kweli sio kweli? Wangapi mnaunga mkono jambo hili? Na alikujua kabla ya kuwepo tumboni mwa nani? Kwa hiyo mama yako yeye ni mjumbe wa, yeye anakufahamu kwa pili. Halafu mama yako alikujua tu baada ya kuzaliwa. Ndio anasema kumbe ni wa kike anaitwa Mariamu. Anaitwa ni wa kike anaitwa Ezekieli. Lakini Mungu wangu, Mungu wetu, Mungu wako alikujua hata kabla. Wewe si makosa ya Mungu, wewe ni mpango wa Mungu. Anasema alitujua tangu asili, akatufahamu tangu asili, na sasa tumedhihirishwa. Watumishi wa Mungu, nina habari njema. Uende kifua mbele mwezi wa 10. Uende mbele, uende mbele. Chochote kinachokuja kwako, kuna maeneo moja nataka nikuambie neno moja ninapokwenda kumaliza. Shetani ana nguvu, lakini mimi na wewe na kanisa tuna nguvu na mamlaka. Unaona tofauti iliyoko hapo? Shetani ana nguvu, lakini mimi na wewe tuna nguvu, uwezo na mamlaka. Power and authority. Ni kweli sio kweli? Sasa yeye ana power, sisi tunayo mamlaka. Sasa mwenye mamlaka, hebu ni muombe bwana nani ni kuombe bwana Abogasti. Njoo. Akigoma si mashemazi tutamtoa. Hebu semeni, jifanye unagoma kwanza pale. Jifanye unagoma. Abogasti, njoo. Njoo. Chapuka yuko wapi? Jamani. Mzee, Chapuka yuko wapi? Njoo. Njoo, nimekwambia njoo. Chapuka. Nimemwambia njoo huyu. Haleluya. Sasa nataka nikwambie hivi, huyu ana nguvu tu ya kuwa mwanaume, lakini mimi nina nguvu ya kuwa mwanaume na pia nina mamlaka. Kama mimi ningekuwa sijui mamlaka yangu, angenigomea mpaka saa hizi huyu. Lakini nimembeba Chapuka. Hebu ana miwani yako meusi hapo kwanza. Niambia Chapuka, hebu mwangalie, Hey. Hey, umeona hiyo? Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Biblia inasema, tazama nimewapa uwezo na mamlaka. Huyu bwana ana mamlaka tu, ana nguvu, alitoka nazo kidogo. Unajua shetani alikuwa usalama wa taifa wa mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema mshtaki. Mshtaki ana data zako. Sija kunyanyasa, ila tulikuwa tunataka tuone mwende mkakae. Sasa mwezi wa 9, wa 10, mtu ana kichomi hapa. Sasa ana kichomi. Kubaki na kichomi, mimi nakuona hujui mamlaka yako. Hujui mamlaka yako. Kama unajua mamlaka, unaambia kwa jina la Yesu, we kichomi, hapo sio kwako. Katika jina la Yesu ondoka. Hupigi makofi, magoti. Sasa we kichomi, nihurumie kichomi. Hakuna, na kuamuru. Usiku umelala, unaanza kuona kuna dalili ya roho ya mauti. Mungu anakwambia, sasa tutafanya nini? Baba Mungu, njoo nikamatie hii. Hakuna. Kwa jina Yesu, pepo, kiini, mamlaka, roho ya mauti achia, laana, mikosi ondoka, roho ya uharibifu kwa binti yangu, roho ya uharibifu kwa mume wangu, na kuamuru toka. Wewe umebaki tu, siku hizi wanaume wa siku hizi unajua hatuwawezi. Siku hizi wanawake wa siku hizi hatuwawezi. Vikoba hivi hatuwawezi. Hapana, tunawaweza. Tumia mamlaka. Tumepewa mamlaka ya kufanyaje? Kanyaga nyoka na nge. Na nguvu ngapi? Wangapi mnaamini nguvu zote? Simama. Laumu sana Hamani kwa ile hila yake. Na mlaumu bosi wako mwenye hila kazini kwako. Na mlaumu dada yako aliyeanzisha vita na wewe. Na mlaumu mganga wa kienyeji aliyekubali hata jina lake liingie kwenye eneo lake. Na mlaumu yule ambaye ameanzisha kesi, hajui anafanya kesi na mtu gani. Watumishi wa Mungu, kasome habari ya mtu anaitwa Musa. Hawakujua nyuma yake kuna nini. Wakaamua kuanza kumteta na kumsengenya kwa ajili ya mkewe. Nini kilitokea? Usifanye vita. Usifanye vita na usifanye vita. Nafikiri ni kama sio Danieli, nafikiri ni mlango wa tunamuona mfalme amekusudia kumpandisha cheo Danieli. Alikuwa katika wale watatu, lakini sasa anataka kuwa juu. Anakuwa kama waziri mkuu wa nchi ile. Likaanza genge lisilo linaanzisha vita. Mama, nataka nikueleze tunapokwenda kumaliza ujumbe huu. Vita huwa havimpati mtu asiye na maono. Vita huwa havimpati mtu asiye na mipango. Ukisoma habari ya mtu anayeitwa Yusufu, naamini wote mnafahamu habari ya Yusufu. Yusufu alikaa raha mstarehe kwenye nyumba yake. Alikaa raha mstarehe kwenye familia yake. Lakini alipoanza kuota ndoto, ghafla chuki ikaanza. Alipoota na ya pili ndio kabisa, na chuki kampeleka kwenye mashimo, chuki kampeleka kwenye kuuzwa, chuki kampeleka mpaka kwa Potifa, chuki kampeleka gerezani. Nataka nikwambie mama, chuki ikubali. Chuki ni kama vile kitu kinachokwenda kukuinua kutoka kwenye maeneo ya kwako. Tukiwa tumesimama, hebu mruhusu Roho Mtakatifu. Najua kila mtu Mungu amesema nawe kwa mazingira tofauti. Hebu twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Uaminifu wako ni mkuu, neema yako ni ya ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Wewe ni Baba yetu, wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako.
Sante kwa matendo yako makuu, maana wewe ni Baba. Sante kwa ukuu wako, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana wewe ni mwaminifu. Bwana wewe unaweza. Bwana wewe unatosha. Ni nani aliye kama wewe? Bwana wa mabwana, ni nani aliye kama wewe? Wakati tunaendelea kuomba, angalia mwezi wa 9 huu umekuwa na changamoto gani? Yumkini umekuwa na roho ya udhaifu. Yumkini umekuwa na hali ya kukata tamaa. Yumkini wakati mwingine umekuwa na hali ya kuvunjika moyo. Tazama sana majira haya. Ni wakati mwingine mzuri wa ajabu na wa pekee. Hebu mwambie Mungu afanye jambo jipya. Mwambie Bwana afanye jambo jipya. Kamata hiyo roho ya magonjwa, kemea. Pamoja na kwamba hebu tumepewa mamlaka, itaje, taja roho ya udhaifu katika jina la Yesu. Ewe roho ya udhaifu, na kuamuru kwa jina la Yesu. Na kuamuru ewe roho ya udhaifu, na kuamuru ewe roho ya magonjwa, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, kemea, kataa, kemea, kataa. Unafanya mambo hayafanikiwi, tamka kufanikiwa nyumbani mwako, tamka kufanikiwa kwa kila ulitialo mikono, tamka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vita kazini, vita kwa bosi au kwa mtu anayehusika na fedha au haki zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe mwaminifu? Ni nani aliye kama wewe Bwana wa majeshi? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, wewe unaweza, wewe unatosha. Hakuna Mungu kama wewe. Uaminifu wako ni mkuu, neema yako ni ya ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwema mno, wewe unaweza, wewe unatosha. Bwana wa majeshi, wewe ni nguvu yetu. Bwana wa mabwana, Mfalme mwema, bado na sisi kwa ujasiri, bado na sisi kwa ujasiri, kama ilivyokuwa kwa mfalme. Ni nani huyu? Esta akasema ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Tunaikamata roho ya usaliti, tunaikamata roho ya hujuma, tunaikamata katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni kila kitu kwetu, wewe ni ngome yetu. Bwana wa majeshi, lihimidiwe jina lako. Bwana wa mabwana, inua mkono wako wa kulia juu, inua mkono wako wa kulia juu, mlete Hamani wako mbele za Bwana. Esta akasema maneno haya, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme. Maandiko yanasemaje? Yanasema baada ya hapo kuna mtu anaitwa Holma. Holma akasema hivi, mfalme usipate shida juu ya kila anachotakiwa atendwe huyu Hamani. Kuna mti tayari, kuna mti tayari aliyouandaa kwa Mordekai. Sasa wafanye mabadilisho. Bwana mbadilishane, badala ya magonjwa Bwana akupe uzima, badala ya kifo cha ghafla akupe uzima wa kuendelea, badala ya kifo cha ghafla Bwana kuongezee miaka 15 kama Ezekieli, badala ya roho ya ufukara Bwana akupe upenyo. Hebu tamka, mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo, Kataa maumivu ya mgongo, kataa maumivu ya kichwa, kataa zile ndoto mbaya za kukukatisha tamaa, kataa miguu ambayo imekuwa mizito, kataa roho ya uzito ambayo imekuvaa, imekupagaa, kataa kila unachokifanya kimekuwa kifanikiwi. Mwambie Bwana afanye jambo jipya. Bwana fanya jambo jipya. Bwana fanya jambo jipya. Bwana fanya jambo jipya. Bwana fanya jambo jipya. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Wewe ni rafiki mwema. Wewe Bwana, futa katika jina Yesu. Futa waraka wa Hamani. Futa waraka wa Hamani juu ya uharibifu. Futa waraka wa Hamani juu ya kuchinja. Futa waraka wa juu ya kuiba. Arudishe vyote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu. Wewe unaweza. Wewe unatosha. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa majeshi, Mfalme wa amani. Tunapouaga mwezi wa 9 kuendea mwezi wa 10, uende pamoja nasi. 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 Na waleta akina mama wajawazito, Bwana, ambao umekwenda nao, wengine mwezi wa kwanza, wa pili, wengine ni mwezi wa tatu, wengine ni mwezi wa nne, wengine ni mwezi wa tano, wengine ni mwezi wa sita, wengine ni mwezi wa saba, wengine ni mwezi wa nane, wengine imebakia wiki chache. Bwana, uliyekwenda nao mpaka leo, Bwana wape uzima. Tunakamata roho za kutokujifungua salama, roho za watoto kufa wakati wa kujifungua, mama wajawazito, tunatamka uzima, tunatamka baraka, tunafuta kila kile ambacho Hamani amekileta kuwa kipingamizi kwa kanisa. Baba, ninafungua uchumi, ninafungua uchumi, ninafungua huduma, ninafungua uamsho katika jina la Yesu. Achilia uamsho kwenye kwaya zetu, achilia uamsho kwenye kurugenzi zetu, achilia uamsho kwa wazee, achilia uamsho kwa mashemasi, achilia kwa watoto wetu, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe unaweza, maana wewe unatosha. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, ninakupenda. Baba, ninakufurahia. Ni nani aliye kama wewe? Katika jina la Yesu. Bwana mfungue, Bwana mponye, Bwana achilia neema. Bwana wa majeshi, tunalicha na kulihimidi jina lako. Kupitia jina la Yesu Kristo Mungu tumeomba tukiamini. Wote tuseme amen. Hebu tumshangilie Bwana wetu. Piga makofi na vigelegele. Bwana yuko kazini. Bwana yupo kazini. Hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Haleluya. Haleluya. Tukae.